Unazungumziaje EP ya Gina?
It's really different. Ni mziki tofauti sana na mziki wa wasanii wa Bongo Flava ambao tumezoea. Kwa hiyo kwamba msanii akija na kitu unique means ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nimeona ni kitu cha tofauti, ni mziki ambao anaufanya kwa sababu anapenda na kwanza anaanzia kwake yeye mwenyewe, then ndo uje watu wengine wauelewe.
Okay.
Yeah.
Anafanya muziki na wewe unafanya muziki. Je, ulishawahi kufikiria katika nyimbo zako ambazo utakuja kuzitoa ufanye naye kazi?
Gina sijamjua kwa muda mrefu sana, nina muda mfupi toka nimefahamiana na Gina. Kwa hiyo labda in the future tunaweza tukafanya kitu yeye akielewa kazi yangu, sababu mimi naweza nikawa nimeelewa muziki wake, lakini yeye bado hajaelewa kwangu kutokana na anachokifanya. Kwa hiyo akielewa muziki wangu tuka connect, tunaweza kukawa kuna chochote kinaweza kikatokea, we never know. Lakini kwa upande wangu mimi ningependa kushirikiana naye kwa sababu ana inspire wasichana na mimi pia na ngoma ambazo zina inspire wasichana, kwa hiyo it's reasonable.
Okay, unazungumziaje industry ya muziki wa Tanzania?
It's really hard. Kwa upande fulani ni ngumu, lakini tunajitahidi. Watu wana force kwa kila njia, kila upande, ili mradi waweze kufanikiwa. Ikiwemo mimi nafanya kadri ya uwezo wangu niweze kufanikiwa, kwa sababu mziki nimeanza muda mrefu na njia naiona kabisa hii hapa ya kutoka, lakini kuna vitu ambavyo ni vikwazo vinatokea hapa na pale, but we still doing it kwa sababu na mimi naendelea kufanya kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda na na imani maisha ni bahati, na one day bahati yangu itafika na nita blow up just like that.
Okay. Ulishawahi kufikiria kuwa chini ya mtu fulani au management ya mtu fulani?
Yes, I'm on the management, Masters at Work, inasimamiwa na Taji Liundi, that's my management. Na sijafikiria kwenda kwenye management nyingine kwa sababu niko satisfied na kile ambacho nakipata kwenye management yangu.
Okay. Umeperform vizuri sana na watu hawakutegemea. Hii inachukua muda gani kujifunza kwako wewe na wale madancers wako?
Kwangu mimi kikweli haichukui muda mrefu. Ni to be honest, sikufanya nao mazoezi.
Kweli?
Yes, kwa sababu nilipewa taarifa ya show, I mean muda ulikuwa sio mrefu sana. Alafu na nilikuwa niko busy, nilikuwa nimesafiri. So nilivyorudi I had to rush na dancers kuwapigia tu simu, kuwatumia nyimbo watengeneze. So this is the first time mimi mwenyewe nawaona wanacheza. Because I used to be a dancer, nikiwaangalia naona okay, movie itakayofuata almost watafanya kitu hichi, watafanya kitu hichi. Kwa hiyo I was trying to cope with them kwa sababu ni kitu ambacho mimi mwenyewe naweza kukifanya. I used to be a dancer.
Okay.
Yeah.
Gina ametoa EP yake leo, ina nyimbo tofauti tofauti. Kwako wewe, watu tutegemee lini na itakuwa ni kitu cha aina gani ambacho kinatofautiana na cha Gina?
Nime release EP na namalizia nadhani nyimbo kama mbili zimebaki ku release kwenye EP kuanzia mwezi wa pili. Kwa hiyo labda tutegemee I mean video ya wimbo ambao nimeutoa last week unaitwa Nitakuja, nimeshirikiana na Mr. Romantic, mshairi. Kwa hiyo nina kazi tayari ambayo nimeitoa iko sokoni kwa sasa hivi. Labda watu wa focus kwenye hiyo kwanza kwa sababu ndo kitu ambacho nimekirelease. Maybe baadaye ndo nitatoa kitu kingine.
Okay.
Yes.
Uliperform kwenye ile show ya Nandy na tuliona ulifanya vizuri sana. Kuna kitu gani ambacho ulikipata kipya kwa ile show ya Nandy?
Kwanza ilikuwa ni kwa upande wangu mimi ilikuwa ni kitu kikubwa sana kwa sababu kuwa katikati ya wasanii wakubwa zaidi ya watano ni kitu kikubwa kwa msanii kama mimi ambaye ndo ninachipukia. Kwa hiyo cha kwanza nilipata experience na kuelewa vitu vinavyofanyika kwenye game. Nilipata muda wa ku connect na wasanii mbalimbali, tulikuwa wote for almost 2-3 days before. Kwa hiyo nilipata experience tofauti na majukwaa mengine ya wasanii wengine wachanga. Kuwa na wasanii wakubwa kwenye jukwaa moja, it's like nimevuka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kila mtu anaweza akaremember kwamba okay, hata kama aliyekuwa anijua atakumbuka okay, nikisema Nally ni msanii aliperform Nandy Festival, iwe ni wa kwanza, iwe ni kwa mwisho, iwe ni ngapi, lakini tayari nilikuwa jukwani, and that was the amazing thing happened to me this year. Na haikuwa tu Dar, nilifanya Arusha na Dar pia. Kwa hiyo na appreciate sana na ninashukuru sana kwa support ya Nandy na management yake nzima.
Okay, kuna watu walikuwa wanajiuliza sana imekuwaje Nally ambaye ni msanii anayechipukia akawa kwenye tamasha kubwa kama lile na sio wengine. Unahisi una kitu gani cha tofauti na wengine?
Just effort. Naweza kusema nina effort tofauti na wasanii wengine, na nilionyesha kipaji changu, nikatuma mziki, nikaomba nafasi mimi na management yangu, na hawaku hesitate kwa sababu walielewa kile ninachokifanya, wakanipa nafasi ya Arusha. Na bado tena kama ningekuwa nimefanya kitu kibaya nisingepewa mkoa mkubwa kama Dar es Salaam kuja kuwaburudisha. Kwa hiyo mimi walielewa kazi yangu na wanaona kwamba nitakuja kuwa mtu mkubwa baadaye, that's why wamenipa nafasi hata Dar es Salaam.
Okay, mzungumzie Nandy. Sasa Nandy ni mtu gani kwako mpaka umejuana naye ukafahamiana naye? Unahisi Nandy ni mtu aina gani?
Naweza nikamzungumzia, she's a good person. Naweza kumzungumzia kwa namna hiyo kwa sababu kwa muda mfupi sana tuliokuwa pamoja, naweza nikazungumzia siku moja tu ambayo tuliweza kuwa pamoja kwa muda mrefu, ni siku 2 kabla ya show. Tulikuwa kwenye kambi na nilisaidia vitu vichache, na nadhani ali appreciate kwamba nilikuwa pale mapema na nikasaidia vitu fulani fulani. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakusoma kwanza wewe ni mtu wa design gani, unaweza ukaofa nini, of course. Even mimi lazima nikuangalie unaweza kuofa nini, then na mimi niungane na wewe. Kwa hiyo aliona akaona okay, she can offer this, so labda naweza nikawa karibu naye kwa kiasi fulani. Kwa hiyo she's a giving person na ametoa nafasi kwa wasanii wengi wa kike na wa kiume. Wasanii wengi hawawezi kupata nafasi za kuperform kwenye majukwaa makubwa, sio kwa sababu hawana uwezo, ila ni kwa sababu hawaonyeshi effort ya kwamba okay, mimi nahitaji. Lakini yule ambaye anaonyesha uhitaji anapewa nafasi. Kulikuwa kuna wasanii wachanga wengi sana. Kulikuwa kuna wasanii ambao mimi mwenyewe siwafahamu walikuwepo, lakini pia ambao nawafahamu na wanaanza kuchipukia, kina Serafina, kina Tana, wote walikuwepo. Ni mtu ambaye anaona nafasi ipo na anaweza kumpatia mtu akaonyesha kipaji chake. So sijui kama na namna nyingine ya kumzungumzia.
Okay, umetoa nyimbo nyingi sana. Kuna nyimbo moja ambayo ukiambiwa sasa hivi muimbie Rais Samia au ni nyimbo ambayo ukiimba hapa mbele ya Rais Samia unahisi ataipenda sana. Ni ipi na unaweza ukaniimbia hapa ukaitolea hata kionjo kidogo?
Girls Power. Girls Power. Naweza kuimba kipande kimoja. Tunachoma vitumbua, mchana kuungua jua, tunatambua mishe kuziungia, tupo mama ntilie, tufikirie njia tujibunie, na mtoto mgongoni weuza mboga, haya maji ya shingoni hatuna uoga, kama genge uza na vijora uza na vindizi uza, leo mwana kuwe. So naweza nikasema huu ni wimbo ambao naweza nikamwimbia Mama Samia Suluhu na akauelewa.
Okay, asante sana. Basi wape neno moja watu ambao wanakutazama.
Okay, ningependa sana mfuatilie mziki wangu. Majina ninayotumia kwenye akaunti za mitandao ya kijamii ni Nally Chuga Princess. Kwa mitandao ya kuuza na kusikiliza mziki, lakini pia Instagram ni official Nally TZ. Asanteni sana.
Tunazungumziaje EP ya